Lako mfalme wa amani, tunaomba utakaso wako Mungu, tunaomba utakaso wako mfalme wa amani, tunaomba utakaso wako Mungu unayeweza, tunaomba utakaso wako mfalme wa amani. Sisi kama kanisa lako tumejikusanya mbele zako mfalme wa amani, tunaomba toba na rehema Mungu, tunaomba utakaso wako mfalme wa amani, tunaomba utakaso wako Mungu mwenye nguvu, takasa fahamu zetu mfalme wa amani, zilizowaza dhambi, jemedari wa vita, takasa fahamu zetu mfalme wa amani, takasa fahamu zetu jemedari wa vita, takasa fahamu zetu mfalme wa amani. Damu yako iliyomwagika msalabani ikafanyike hisopu mfalme wa amani, ikatakase fahamu zetu, ikatakase fahamu zetu, ikatakase fahamu zetu, ikatakase fahamu zetu. Takasa vinywa vyetu mfalme wa amani, vilivyonena dhambi, vilivyonena laana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tutakase na tuoshe mfalme wa amani, tutakase na tuoshe Mungu unayeweza, tutakase na utuoshe Mungu mwenye nguvu, tutakase na utuoshe jemedari wa vita. Takasa, takasa mfalme wa amani, takasa, takasa Mungu mwenye nguvu, takasa, takasa jemedari wa vita, takasa mikono yetu iliyoshika dhambi, miguu yetu iliyokimbilia dhambi, itakase mfalme wa amani, itakase Mungu mwenye nguvu, itakase jemedari wa vita, itakase mfalme wa amani, itakase Mungu mwenye nguvu. Sisi kama watoto wako tumeshindwa kusimama kwenye zamu zetu. Sisi kama vijana Mungu tumeshindwa kusimama katika zamu zetu. Mungu mwenye nguvu, naleta kundi la vijana mikononi mwako, naleta kundi la vijana mikononi mwako, naleta kundi la vijana mikononi mwako, nikiomba utakaso kwa ajili yao, nikiomba utakaso kwa ajili yao Mungu, nikiomba utakaso kwa ajili yao mfalme wa amani, nikiomba utakaso kwa ajili yao. Wengine tumetumbukia katika uzinzi, wengine tumetumbukia katika ulevi. Mungu mwenye nguvu, naomba utakaso wako mfalme wa amani, naomba utakaso wako Mungu mwenye nguvu, naomba utakaso wako jemedari wa vita, naomba utakaso wako mfalme wa amani, naomba utakaso wako jemedari, naomba utakaso wako Mungu mwenye nguvu. Tutakase na utuoshe mfalme wa amani, tutakase na utuoshe mfalme wa amani. Yamkini dhambi zetu tulizozitenda Mungu zimevuja damu moyo wako mfalme wa amani, moyo wako umevuja damu jemedari wa vita. Leo tuko mbele zako mfalme, leo tuko mbele zako jemedari wa vita, tunaomba toba na rehema Mungu, tunaomba toba na rehema mfalme wa amani, tunaomba utakaso wako Mungu mwenye nguvu, tunaomba utakaso wako jemedari wa vita, tunaomba utakaso wako mfalme wa amani, tunaomba utakaso wako jemedari wa vita, tunaomba utakaso wako mfalme wa amani, tunaomba utakaso wako.
Kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mwenye nguvu na uweza, Yesu Kristo, wewe mfalme wa amani, ninakushukuru Yesu, maana wewe umuweza, maana wewe ni mwenye nguvu, maana wewe ni mwenye nguvu. Yesu Kristo, onekana, onekana e Bwana kwa ajili ya jamii yetu. Yesu Kristo, nakuomba uonekane kwa ajili ya jamii yetu, onekana kwa ajili ya taifa la Tanzania, onekana kwa ajili ya taifa la Tanzania, onekana kwa ajili ya mataifa yote. Mungu wetu na Baba yetu, peke yako unastahili heshima. Yesu Kristo, ulitoa uhai wako e Bwana pale msalabani, ili kila akuaminie wewe asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo, ndivyo neno lako lisemavyo kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jehova Shama Adonai, Mungu mwenye nguvu na uweza. Lakini natazama dunia, naona wengi wanapotea, naona vijana wanapotea, naona mabinti wanapotea. Yo Yesu Kristo, ulitoa uhai wako ili asiwepo akupotea, lakini mbona wengi wanapotea? Ninaomba Yesu Kristo, fanyika kuwa ukombozi, fanyika kuwa ukombozi e Bwana, komboa jamii yetu, komboa jamii yetu Yesu Kristo, komboa jamii yetu leo, komboa jamii yetu sasa, komboa jamii yetu wakati huu, komboa jamii yetu wakati huu. Ni nani atakayetusaidia? Ni nani atakayepigania taifa hili? Tazama Yesu Kristo, uasi umekuwa ni kitu cha kawaida. Watu wamezoelea dhambi, watu wamezoelea uharibifu, watu Wamezoelea machukizo, watu wamezoelea uharibifu, wamezoelea dhambi. Tazama Yesu Kristo, amani ya kweli haipo, imebaki midomoni mwa watu. Yesu, okoa jamii yetu, waokoe vijana, pigania vijana wetu katika jina la Yesu Kristo. Na kataa, na kataa, na kataa roho ya uharibifu miongoni mwa vijana wa kike na wa kiume, roho ya uharibifu miongoni mwa vijana wa kike na wa kiume. Napiga hiyo roho, roho ya uvutaji wa bangi, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Haiwezi kuwa kawaida. Oh, inaumiza sana. Kila mzazi anahuzunika anapoona mtoto wake anapotea, anapotea kwenye wizi. Oh, amekuwa jambazi. Kila mzazi anahuzunika. Ni nani ataiponya nchi? Ni nani ataponya taifa? Ni nani ataponya jamii? Oh, wengi wamepotea, wameingia kwenye bangi. Bangi imekuwa jambo la kawaida, vijana wanajivunia, wanaona ni ujanja, kumbe ni ushetani. Nasema hiyo roho ya bangi, nasema hiyo roho ya kuvuta bangi, toweka miongoni mwa vijana wa Tanzania, miongoni mwa vijana wa Afrika, miongoni mwa vijana wa dunia hii. Ninasema hiyo roho potea, potea, potea miongoni mwa vijana katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila mpango wa uharibifu, mpango wa uovu wa adui, mpango wa uovu wa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Kila kijana unayevuta bangi, hiyo kiu ya bangi ikatike mara kwa damu ya Yesu Kristo. Unaumiza wazazi wako, unaumiza jamii yako, na unaharibu maisha yako, unaharibu hekalu la Roho Mtakatifu, unaharibu mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ewe kijana, toka kwenye hayo madawa, hayo madawa ya kulevya katika jina la Yesu. Ni nani atasimama aikemee dhambi hii, akemee uharibifu huu? Oh, wapo wanaouza hayo madawa ya kulevya, wanapata fedha, wanadhani ni ujanja. Ninasema huo, hiyo roho ya kuharibu taifa ipotee, ipotee kwa jina la Yesu Kristo. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za pepo wabaya, hayo mapepo na majini na nguvu za giza zinazoruhusu madawa ya kulevya yaingie ndani ya jamii, madawa ya kulevya yaingie ndani ya jamii. Ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa uweza na mamlaka, nasema tangu sasa na milele yote na siku zote, ninakataa hiyo roho ya uharibifu miongoni mwa vijana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wauzaji wa madawa ya kulevya sambaratika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, huo ulevi, oh, hiyo roho ya ulevi, roho ya ulevi, roho ya ulevi imevamia vijana, imevamia taifa kwa jina la Yesu. Roho ya ulevi potea katika jamii yetu. Tena pombe za uharibifu, pombe mbaya, pombe za kutisha, pombe za kutisha. Oh, gongo imeenea katika jamii, gongo imehalalishwa, imewekwa kwenye package, imewekwa kwenye chupa. Nasema hizo spirit, hizo pombe zote za spirit zote ni gongo. Oh, usijifariji, usijifariji, wala usione ni kawaida. Oh, usiseme hii ni ya dukani, nasema hiyo ni gongo. Usiseme hii imenunuliwa, nasema hiyo ni gongo. Usiseme imepita kiwandani, nasema hiyo ni gongo. Hiyo ni gongo, hiyo ni gongo, hiyo inaharibu vijana. Viongozi amka, taifa amka, wazazi amka, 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 viongozi wote, serikali za mitaa, amka, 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 kemea uharibifu, kemea hiyo dhambi, dhambi ya madawa ya kulevya, kemea hiyo dhambi. Oh, ninakataa miongoni mwa vijana, ni nani atasimama atetee taifa? Ni nani atasimama atetee kizazi hiki? Ni nani atasimama atetee kizazi hiki? Aiseme kweli, kweli ya neno la Mungu, aiseme kweli, kweli ya neno la Mungu, akemee uovu katika jina la Yesu.
Nasema hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya uharibifu iliyovaa vijana, iliyovamia vijana, kwa damu ya Yesu Kristo. Viongozi wa serikali kwa ngazi ya kata, tembea mtaani, kataza vijiwe vya uharibifu, kataza vijiwe vya uharibifu, kataza vijiwe vya uvutaji wa bangi, kataza vijiwe vya ulevi kwa vijana. Viongozi msione aibu. Oh, Yoshua akaambiwa uwe jasiri na ushujaa mwingi. Oh, usonge mbele wala usiogope. Nasema viongozi wote wa halmashauri, wa ofisi za wilaya, ngazi ya wilaya, wakemee dhambi, wakemee uharibifu, wakemee madawa ya kulevya, wakemee ulevi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya agano, damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, damu ya ukombozi inakuita sasa, inakuita wewe kiongozi, simama katika zamu yako, simama katika zamu yako, simama katika zamu yako. Kiongozi, usifurahie mshahara, usifurahie cheo wakati jamii inaangamia, usifurahie cheo wakati jamii inaangamia. Simama katika zamu yako, utakumbukwa na kizazi hiki na kizazi kile kijacho. Ponya taifa, ponya taifa saa hii, ponya taifa saa hii. Oh, ninalia kwa ajili ya vijana wenzangu waliopotea kwenye uharibifu. Ninalia juu ya vijana, ninalia juu ya mabinti. Oh, mabinti wamepotea kwenye uharibifu, wameambiwa ni kawaida, wamedanganywa. Umedanganywa wewe, umedanganywa wewe, unaona ni kawaida, unacheka, unajiona ni mshindi, unashangilia. Nataka nikuambie, mauti iko mlangoni inakuotea, mauti iko mlangoni inaotea nafsi yako, mauti iko mlangoni inakuangamiza wewe na kizazi chako, inakuangamiza wewe na taifa la Tanzania. Viongozi wa mikoa, viongozi wote wa mikoa yetu, angamiza hivyo vijiwe vya uharibifu, kemea uharibifu, kemea uharibifu. Oh, achana na siasa, kimbilia kuponya taifa, achana na siasa, ponya vijana. Ewe kiongozi, umepewa dhamana ya kuokoa taifa, mbona umesahau? Umepewa dhamana ya kuponya nchi yetu, mbona umesahau? Tazama, umeungana na vijana wengi wameingia kwenye uharibifu. Oh, inasikitisha tena inahuzunisha. Vijana wanaitwa kwa majina mabaya, wengine wanaitwa wadudu kwa sababu ya bangi, wanakubali kuitwa wadudu, wanakubali kuitwa wadudu, wanaona ni ujanja. Nasema roho ya wadudu itoke miongoni mwa vijana wa Arusha, itoke miongoni mwa vijana wa Dodoma, itoke miongoni mwa vijana wa Dar es Salaam, itoke miongoni mwa vijana wa Iringa. Nakataa uovu katika mkoa wa Mbeya, nakataa uovu katika mkoa wa Singida, nakataa uovu katika mkoa wa Kilimanjaro, nakataa uovu katika mkoa wa Kigoma, nakataa uovu katika mkoa wa Mwanza na Mara yote na Kagera yote na Kigoma yote na Simiyu yote na Tabora yote. Oh, nakataa uovu ndani ya Shinyanga, nakataa uovu ndani ya Kigoma katika jina la Yesu, ndani ya mkoa wa Katavi nakataa uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa uovu ndani ya mkoa wa Songwe, nakataa uovu ndani ya mkoa wa Rukwa, nakataa uovu ndani ya mkoa wa Mtwara kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya mkoa wa Lindi, ndani ya mkoa wa Pwani, ndani ya Bagamoyo yote, ndani ya Morogoro yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndani ya Tanga nakataa uharibifu, uharibifu kwa vijana kwa damu ya Yesu Kristo. Nani asimame aponye taifa? Nani asimame aponye jamii yangu? Nani asimame? Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Yesu, shuka, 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 shuka uponye taifa, taifa la Tanzania, ndani ya mkoa wa Manyara. Nasema wapokee uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndani ya mkoa wa Mara, pokea uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Ndani ya mkoa wa Njombe na Iringa yote, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima na wilaya zake, ndani ya visiwa vya Pemba na Unguja, pokea uzima. Kataa matumizi ya madawa ya kulevya, kataa bangi, kataa.
Uasherati, kataa uzinzi, kataa, kataa, kataa. Taifa linaangamia, watu wamenyamaza, wanashangilia, wengine wanadhani ni ujanja kuwauza watoto wa watu. Nasema biashara haramu, kila haramu, kila haramu, kila haramu. Haramu haina dini, haramu haina dhehebu, haramu haina kabila, haramu haina umri. Hiyo ni haramu tu, ninaikataa. Hiyo ni haramu tu, ninaipinga. Hiyo ni haramu tu. Haramu haina chama, haina chama cha siasa, haina chama cha siasa. Acha kujifariji kwamba dini yako haikatazi. Mimi nasimama kupajenga mahali pa kale palipobomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu imeshuka, hasira ya Mungu imeshuka, hasira ya Mungu imeshuka. Anaonyesha ishara, oh, anaonyesha ishara, ameonyesha ishara kwa njia ya mbalamwezi, ameonyesha ishara. Bado dunia imenyamaza, imenyamaza kimya. Nasema oh, ninakataa kila haramu, kila haramu juu ya vijana. Oh, usijitetee kwenye dini yako. Ninasema hiyo dini inaangamiza wengi. Oh, mkimbilie Yesu, Yesu peke yake. Yeye ni mwanzo tena na mwisho, yeye ni Alfa tena ni Omega, yeye ni njia ya kweli na uzima. Oh, ninamshukuru Yesu ambaye ukimpokea hapo Lindi na Mtwara, ukimpokea Yesu hapo Mafia, ukimpokea Yesu hapo Ukerewe, ukimpokea Yesu hapo Rwanda, ukimpokea Yesu hapo Kongo, ukimpokea Yesu hapo Rwanda, ukimpokea Yesu hapo Uingereza, ukimpokea Yesu hapo Marekani, ukimpokea Yesu atakuponya wewe na familia yako, wewe na uzao wako. Oh, ninakataa roho za kujifariji kwamba hao ni walokole tu. Nasema ni nani aliyekudanganya? Oh, ninyi wa Tanzania, ni nani aliyewaroga kwamba bangi ni ujanja? Vijana wanaitwa majoka, wengine wanaitwa nyoka. Kijana anafurahia anaitwa nyoka wangu, wengine anaitwa kichaa wangu, anaona ni kawaida, anaona ni kawaida. Nasema hasira ya Bwana iko mlangoni. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua moyo wake, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Isikie sauti ya Yesu, isikie sauti ya Yesu Kristo, isikie sauti ya Mwokozi, isikie sauti. Acha kujifariji, umepotea wewe, umepotea kijana, umepotea, umepotea. Wanasiasa wanakutumia, unaitwa mdudu. Oh, unaangamia pasipo kujali kwamba yapo maisha baada ya miaka 10, yapo maisha baada ya miaka 20, yapo maisha mbele yako baada ya miaka 30, yapo maisha mbele yako baada ya miaka 40, yapo maisha kijana baada ya miaka 50, yako maisha kijana baada ya miaka 60, yako maisha kijana baada ya miaka 70. Na wale wenye nguvu waliona neema ya Mungu mpaka miaka 120. Yako maisha. Unachezea mwili wako leo, unachezea mwili wako leo kijana, unachezea mwili wako leo. Unatia bangi, huoni ajabu. Unavuta sigara, huoni ajabu. Hata aliyetengeneza sigara anakuambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini wewe unaona ni kawaida. Ni nani aiseme kweli hii? Ni nani aiseme kweli hii? Wameandika kukudanganya, wanasema usinywe hiyo pombe chini ya miaka 18. Nataka nikwambie, sio tu chini ya miaka 18. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio wanaopotea. Oh, hatutapotea, hatutapotea nakwambia, kwa sababu tuna Yesu Kristo. Hatutapotea, hatutapotea nakwambia, hatutapotea. Amka kijana, amka, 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 kataa uovu, amka, kataa uharibifu, amka, kataa uharibifu, amka, kataa uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Ni nani atasimama aliponye taifa? Ni nani atasimama aiponye nchi? Ni nani atasimama aiseme kweli? Oh, umedanganywa kwamba dini yako haikatazi. Mimi nasema Unaharibu mwili wako, unaharibu hekalu la Roho Mtakatifu, unaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Hauharibu dini tu, unaharibu neema yako, unaharibu kipawa chako, unaharibu wakati wako wa ujana, unaharibu kesho yako. Yupo mmoja anasema haya tumeyasikia mara nyingi, anasema tumewasikia. Nasema unaisikia sauti hii leo, hautaisikia tena kesho. Ikiwa namna hii, utakuwa umeangamia, utakuwa umeharibika, utakuwa umeteketea. Kansa inakungoja tena, inakungoja langoni. Kansa inakungoja kijana, ikuteketeze. Kansa ya mapafu, kwa hiyo bangi unayovuta, kwa hizo sigara unazovuta, kwa hizo pombe unazokunywa, kwa hiyo gongo unayotumia, kwa hizo rangi unazovuta, kwa hiyo madawa ya kulevya unayotumia, nasema kansa inakungoja, nasema kifo kinakungoja. Unaongojewa na kifo. Baada ya kifo tena ni hukumu ya milele. Utakuwa hujapona bado, utakuwa hujakimbia bado, bado utamkuta mwana wa Adamu anakungoja umpe hesabu ya matendo yako, maana kwa kila matendo ya mwili wako utatolea hesabu, na kwa kila maneno ya kinywa chako utatolea hesabu. Utasema nini? Utasema nini mbele za Mungu? Utasema nini kwake? Utasema nini kwake? Wewe unayesikia sauti hii, ungana na mimi katika maombi haya, maombi ya kuliponya taifa, maombi ya kuponya kizazi cha vijana. Usinyamaze, usishangae. Uharibifu uko mlangoni, uharibifu unabisha hodi. Oh, shetani anaona mmelala, amekuja sasa, ananyemelea taratibu, anawaambia bangi haina shida, mtakuwa ni wajanja vijana, mtakubalika na wengi. Nataka nikwambie, wengi walikuwa maarufu walipotumia madawa ya kulevya, sasa hawapo tena, wameangamia, wameangamia. Wengine walikuwa wasanii wa Bongo Flava, wengine walikuwa waigizaji tena maarufu sana ndani ya taifa la Tanzania. Wako wapi leo? Mbona haujiulizi wanapotelea wapi? Wanapotelea wapi? Heshima yao iko wapi? Wale wasanii wa siku za mwanzo, wale wa Bongo Flava siku za mwanzo, wako wapi leo? Wameangamia. Ni nani aponye taifa? Kimbilia kwa Yesu, kimbilia tu, kimbilia tu. Kwa Yesu kuna maisha, kwa Yesu kuna uzima. Amesema njooni kwangu. Oh, bado mlango haujafungwa, bado mlango haujafungwa. Hapo hapo ulipo mtazame Yesu, anakuita, anakuita. Hapo hapo ulipo mtazame Kristo, mtazame Jemedari, mtazame Jehova, mtazame Adonai, mtazame Rigibo, mtazame Mungu wa kweli, mtazame Jehova. Yeye ni kimbilio la kweli na uzima. Oh, hakuna mtu atakayefika kwa Baba pasipo kupita njia ya Yesu Kristo. Kimbilia kwake uiponye nchi, kimbilia kwake uliponye kanisa, kimbilia kwake. Hatanyamaza. Oh, usinyamaze, usinyamaze tu, mwambie Mungu nisaidie. Wamama wanalia, wanasema nilizaa nikajua nimezaa msaada, kumbe nimezaa mateso. Nilijua nimezaa mtoto, kumbe nimezaa mlevi. Nilijua nimezaa mtoto, kumbe kuna siku ataitwa mdudu, ataitwa mdudu ili atumiwe na wanasiasa kupiga kampeni, wampe pikipiki imwangamize haraka. Oh, ninakwambia amka, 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 amka kijana, amka, huo ni uharibifu unatumiwa kwa muda. Wenyewe hawatumii madawa ya kulevya, wala hawatumii bangi, wala hawatumii hizo pombe, wala waendeshi pikipiki, wamekudanganya. Oh, unakimbizana na misafara ya wanasiasa kwa ajili ya kampeni, mnapata ajali, mnavunjika, mnaangamia. Vijana amka, amka, mliponye taifa. Mnatafuta ajira, hamzioni ajira kwa sababu mmeunga mkono uharibifu wa shetani, kwa sababu mmeshabikia mambo ya kijinga. Yesu anakuita, anakuita sasa. Tunataka viongozi watakaoisema kweli, watakaoisema kweli. Nyeusi waseme ni nyeusi na nyeupe waseme ni nyeupe, dhambi waseme ni dhambi, uasi waseme ni uasi, machukizo waseme ni machukizo. Asikufariji mtu yeyote. Oh, sifarijiwe, oh, Sikubali kunyamaza. Oh, mimi sitafarijiwa. Nasema bangi ni uharibifu, nasema uasherati ni uharibifu, nasema huo ni uharibifu, nasema madawa ya kulevya ni uharibifu, nasema ni uharibifu, nasema hiyo ni mauti, tena ni mauti kwa langoni. Nasema haitakubalika. Hiyo sio chanzo cha fedha, hiyo ni chanzo cha uharibifu. Unaharibu maisha ya wengine, utapata faida gani? Hata ukipewa dunia yote, oh, itakufaidia nini? Biblia inauliza, ukipewa ulimwengu wote utakufaidia nini?
Why you do me like that? I pet you.
Ukiangamiza nafsi yako, ukiangamiza roho yako, oh, itakusaidia nini?
Oh, what kind of thing? It will be on your neck.
Hata ukipewa vitu vyote vya dunia itakusaidia nini?
God, I'm not the one.
Oh, ninakwambia kijana, I speak to you young.
I'm not the one.
I speak to you young generation. What will it help? What will you get? What will you get if you lose your Holy Spirit in you? Oh, unapoteza Roho Mtakatifu ndani yako, unapoteza Roho Mtakatifu kwa sababu ya kufurahisha dunia. Unafurahisha kwa muda tu. Oh, unavuta bangi ili upate ushujaa jukwani, alafu baada ya hapo maisha yamepotea.
Uweza wako Bwana, uweza mfalme wa haki,
Haki yako iko wapi? Ungana nasi kwenye ibada hii, labda watapona wawili, labda atapona mmoja, labda wataokolewa wawili, labda wataokolewa watatu, labda wataokolewa wanne.
mtakatifu, mfalme ajabu, mtakatifu, wako
Huzuni imetanda ndani ya taifa, watu wanaishangilia huzuni, watu wanaishangilia aibu. Yesu anasema tubuni sasa, tubuni, tubuni sasa, tubuni, tubuni na kuacha uovu. Tubuni Yesu, tubuni anaita. Yesu anaita tubuni, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana katika maisha yenu. Tubuni dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana katika maisha yenu. Mmemkataa Yesu, mmepata faida gani? Oh, waliotangulia wameangamia, hawapo tena. Wewe unafuata njia ile ile. Yesu anakuambia hapo mbele kuna shimo, na wewe unafuata njia ile ile. Anakuambia kwenye ulevi ni shimo, na wewe unafuata njia ile ile. Utadumbukia kwenye hilo shimo, utadumbukia wewe. Mawaziri pigeni kelele, oh, wakuu wa mikoa pigeni kelele, wakuu wa wilaya pigeni kelele, na wachungaji pigeni kelele, na wainjilisti pigeni kelele. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani inayosema, tengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, maana yu karibu kurudi tena kwa mara ya pili kwa ajili ya unyakuo wa kanisa.
Tunakualika kwa
Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu karibu kurudi. Yesu yu karibu kurudi. Anataka kulinyakua kanisa. Rapture is around the corner. Unyakuo upo karibu tu. Unyakuo upo langoni. Unyakuo upo langoni, upo langoni. Unyakuo upo langoni, upo langoni. Unyakuo, unyakuo, unyakuo. Tubuni na kuiamini Injili, maana ni sauti ya mtu aliaye nyikani, sauti isemayo iache dhambi uyakatae. Okoa mwili wako, okoa maisha yako. Ni kweli umesoma, elimu itakusaidia nini? Ukipotelea kwenye ulevi, elimu itakusaidia nini? Ukipotelea kwenye uasi, elimu itakusaidia nini? Ukipotelea kwenye bangi, elimu itakusaidia nini? Ukipotelea kwenye uasherati, elimu itakusaidia nini? Oh, ni hasara, tena ni hasara duniani, tena ni hasara ya milele. Yesu amesema ukimpokea yeye utapata mara 100 duniani, kisha ufalme wa mbinguni. Oh, ninaichuchumilia ile taji, ile taji ya uzima, taji ya uzima, taji ya uzima. Tena iko sasa, tena imekwisha kuandaliwa, tena imekwisha wekwa, imewekwa tayari. Hiyo taji ya uzima, taji ya uzima imewekwa tayari.
wakati wa majira.
Unaumiza jamii, unaona fahari. Nasema acha, acha hiyo njia baba, acha hiyo njia mama, acha hiyo njia kijana, acha hiyo njia. Hata kama hujazoea kuambiwa maneno makali, nasema hiyo njia inakupeleka jehanamu. Oh, jehanamu hiyo hapo, hiyo hapo jehanamu mbele yako imeandaliwa tayari, tanuru liwakalo moto, tena moto wa kiberiti ambao hauzimi milele yote. Oh, Jehanamu hiyo hapo. Ninapaza sauti nikisema, wewe unakaribia kuondoka. Dunia haina mwisho, dunia haina mwisho, hii dunia haina mwisho. Vitu vyote vitapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litadumu milele, ufalme wake utadumu milele. Oh, toka kwenye uharibifu, toka kwenye hiyo njia, toka kwenye hilo lango, toka kwenye hilo lango mpendwa, toka kwenye hilo lango. Haujui yatakayotokea. Biblia inasema usijivune kwa ajili ya kesho, maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Usijivunie kesho, usijidai kwa ajili ya kesho. Oh, usijidai wala usijisahaulishe wala usijihesabie haki kwamba nitaokoka kesho, kwamba nitaokoka baadaye, kwamba nitaokoka mwezi ujao. Nasema usinyamaze wewe, hakuna kuokoka kesho. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kuokolewa ni sasa, saa ya kumpokea Yesu ni sasa.
Ndio leo
Oh, neema ya Mungu imefunuliwa.
kwa chama Yesu,
Neema imefunuliwa, neema imefunuliwa.
ndio
Oh, hawezi kujua nini kitatokea kwako kesho. Nasema masaa mawili yajayo ni siri imefichwa kwa Bwana. Oh, hata jioni ya leo imefichwa mikononi mwa Mungu. Kama utapata ajali hapo njiani utaangamia. Oh, utamwambia nini Yesu?
Bwana,
Roho Mtakatifu anakuita sasa tena, anakusemesha ndani yako, anakwambia hiki unachofanya sio sawa kabisa.
chama Yesu ndio, katika chama Yesu ndio, bali kwa uweza wako Bwana, kwa uweza wako onekane kwa neema yako, bali kwa uweza wako Bwana, onekane juu ya watu wako Bwana,
Roho Mtakatifu anakuambia kweli kabisa unadhihaki watumishi wa Mungu, kweli kabisa unatukana watumishi wa Mungu, kweli kabisa unasema tumewazoea hawa. Ni kweli kabisa, lakini ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia hiki unachofanya sio sawa, bado unashupaza shingo.
katika chama Yesu katika
Mithali 29 mstari wa kwanza inasema, aonyoe mara nyingi akishupaza shingo atavunjika mara, hatapata dawa.
chama Yesu mfalme
Oh, unaonywa wewe, unaonywa wewe, unaonywa wewe, unaonywa.
tenda
Geuka sasa, mgeukie Yesu wewe, mgeukie Yesu, geuka. Ponya maisha yako kijana, ponya maisha yako binti, ponya, ponya maisha yako. Oh, usikubali kuishi maisha ya kawaida. Oh, ni hatari. Mauti iko langoni, mauti, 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 mauti iko mlangoni na kuchungulia. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Utaenda wapi?
uweza wako
Utaenda wapi? Oh, ni nani atakusaidia? Ni nani atakulinda? Ni nani atakutetea? Simama jitetee sasa, simama jitetee sasa, simama, tetea kizazi chako, tetea uzao wako, tetea wewe, acha kutamkiwa.
neema yako na kibali chako nitaenda kusimama Bwana, nitaenda kusimama Bwana,
Acha kungoja matamko ya kufariji, acha kungoja matamko ya kufariji.
Bwana
Sitakufariji mimi kwamba upokee gari, upokee nyumba wakati unavuta bangi, upokee nyumba, upokee nyumba wakati unalewa, oh, upokee gari wakati wewe unauza madawa ya kulevya, upokee, upokee, upokee.
Yesu mfalme, neema yako
Itakusaidia nini?
neema yako
Itakupeleka wapi? Itakufikisha wapi wewe? Itakufikisha wapi? Maisha yako ukingoni, maisha yako yako ukingoni.
wako Baba,
Oh, unakaribia kumaliza mwendo.
uweza
Yesu anakuita, anasema njoni kwangu ninyi wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, anasema njoni kwangu nami nitawapumzisha. Oh, unataka kupumzika wapi? Unasubiri sala za mwisho. Oh, unaambiwa utaombewa, utaombewa siku ukifa. Nasema hayo maombi ni batili, hayo maombi ni batili, maana wafu hawana thamani tena, ijara yao haipo, wala hawana nafasi katika ulimwengu wa walio hai. Nasema umedanganywa wewe, umedanganywa na huyo kiongozi wako anayesema atakuombea sala ya mwisho, anayesema ataombea kaburini kwako.
ndio,
Wewe unasema nikifa waniombee, unapoteza wakati.
ndio, kwa mkono wako ndio,
Tengeneza njia yako sasa, tengeneza njia yako ukiwa hai, tengeneza maisha yako ukiwa hai.
mkono
Wacha nipige kelele, wacha nipate sauti ya mtu aliaye nyikani kwamba itengenezeni njia ya Bwana, saa ya wokovu ni sasa. Oh, hakuna ijuaye kesho, hakuna, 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 hakuna. Hata ukiombewa kaburini, oh, ukisema aweke mahali pema peponi, nasema hautalazwa mahali pema peponi, utalazwa mahali panapokustahili, utalazwa kwenye Jehanamu ya milele, utalazwa kwenye tanuru la moto, utalazwa kwenye tanuru la moto. Mpendwa, kimbilia kwa Yesu. Oh, kimbilia kwa Yesu.
Wakati na majira yale, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe
Kimbilia kwa Yesu sasa, kimbilia kwa Yesu sasa, kimbilia kwa Yesu sasa. Oh, hiyo sala ya mwisho haikusaidii chochote, maana mbinguni hakuna maamuzi ya mchungaji wako, mbinguni hakuna maamuzi ya padre wala askofu, mbinguni hakuna maamuzi ya shemasi.
ni Mungu mwenye uweza, unayewajua Bwana,
Yupo Roho Mtakatifu, yupo Yesu mwenyewe, yupo na Mungu Baba, wanakungoja kwa hamu, maana watasema ulionywa wewe, ulionywa ukakaidi, ulionywa ukashupaza shingo, umetesa watoto wenzako, umeteka watu, umeua, umesababisha mauaji. Unaona ni ujanja, eti unatafuta heshima ya muda mfupi, unatafuta fedha ya muda mfupi, unatafuta heshima ya muda mfupi, itakufaidia nini?
imeandikwa kila leo, bali kwa uweza wako, bali kwa uweza wako, bali kwa uweza
Oh, unatafuta heshima ya dunia hii kwa kuumiza wengi.
Bwana,
Oh, ninasema acha uharibifu, acha huo uasi mpendwa, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuanzia sasa.
na kwa neema yako ajabu. Wewe
Neema bado ipo, neema bado imefunuliwa, neema bado iko wazi. Pokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
kwa uweza wako, onekana kwa uweza wako, onekana kwa uweza wako Baba.
Pokea Yesu Kristo.
Nasi tukushukuru.
Oh, oh, karibu mwinjilisti, pata kuomba kwa ajili ya ibada.
Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa ajabu, asante, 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 asante Mfalme wa ajabu,
Ibada ikaanze. Oh Yesu, onekana e Bwana, hata kama wakisimama wawili katika haki, umesema u pamoja nao. Hata wakisimama watatu, umesema u pamoja nao.
kwa uweza wako Baba, namna ya kuomba na kushukuru Mtakatifu,
Yesu Kristo mwenye nguvu,
Yesu, ninakutukuza.
namna ya kuomba na kushukuru Mtakatifu, neema yako,
Bwana wa milele, Yesu Kristo. Bwana, tunazidi kuliita jina lako sahihi Bwana. Yesu Kristo, mwanzilishi wa uzima wetu Bwana.
neema yako Mtakatifu, kwa wakati na majira haya kwa wakati
Yesu Kristo alileta uhamisho dunia nzima. Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, tunasogea kukuwakilisha tena majira haya Bwana.
na maji
Umetenda mambo mengi ya ajabu Bwana.
na kuharibu
Umezilika mahali hapa Bwana kwa nguvu zako. Umezidi kumimina mafuta na kutoa maelekezo ndani ya hekalu ni Bwana wa majeshi Kristo aliye hai.
mbinguni ni
Nasi tunaungana na wewe mfalme wa amani, tunalialika jeshi lako la malaika sahihi Bwana, malaika wahubiriaji, malaika watendakazi wa siku ya leo, katika siku ya leo, katika mkoa wa Tanzania, malaika watakaosimama pande nne za dunia kwa ajili ya kupasa sauti zao katika mji wa Ninawi, katika ulimwengu wa roho, katika mji wa Tanzania Bwana, utakapokuwa ukitenda kazi katika ibada ya siku ya leo, Yesu Kristo, tunaalika nguvu zako tena mpya, tunaalika nguvu zako Bwana Yesu, zilizo nguvu za ajabu, zilizo nguvu zenye ukuu wako, wenye kubadilisha nia zetu Bwana, yenye kubadilisha nia za vijana, yenye kubadilisha nia za vijana, yenye kugeuza mioyo ya Watanzania, yenye kugeuza mioyo ya watu mbalimbali.
neema yako neema yako Bwana, Bwana
Maana nguvu ya maombi haya Bwana inasafiri dunia nzima, inasafiri dunia nzima, inasafiri ulimwengu kote, inasafiri mikoa yote ya Tanzania, inasafiri kwa kila roho ya wanadamu, inasikia kwenye ulimwengu wa roho, inasikia kwenye ulimwengu wa roho, inasikia kwenye ulimwengu wa roho habari ya injili ya mwisho, habari ya injili ya matengenezo, habari ya siku za kujiandaa, siku ya habari ya kutengeneza maisha ya wanadamu, habari ya kutengeneza maisha ya vijana katika jina la Yesu aliye hai.
kwa wakati
Yesu Kristo, ibada ya leo Bwana nalikabidhi mikononi mwako tena, ukahubiri pamoja na wahubiri wako, ukaseme pamoja na wahubiri wako Bwana, kwa habari ya maisha yetu Bwana, kwa habari ya usalama wetu Yesu Kristo, kwa habari ya maisha yetu Yesu Kristo. Naiombea ibada leo Bwana ikawa ibada pekee, ikawa ibada ambayo imejaa neema, imejaa miujiza, imejaa ongezeko, imejaa nguvu za kiroho, imejaa uhamisho, imejaa uhamisho, imejaa nguvu mpya tena ndani yetu katika jina la Yesu aliye hai. Oh Yesu, katika kuimba naomba nguvu zako mpya tena, oh zikajae mamlaka, ikajae nguvu ya uhamisho katika jina la Yesu aliye hai. Na yule Roho wa Bwana endelee kushuka, na yule Roho wa Mungu endelee kushuka. Wewe uliye Roho mwenye nguvu, wewe uliye Roho mwenye kufungua, wewe uliye Roho mwenye mamlaka, wewe uliye Roho mwenye kujaza nguvu, wewe uliye Roho mwenye kubadilisha maisha ya mtu mmoja, wewe uliye Roho wa Bwana mwenye kutupandisha vyeo katika ulimwengu wa roho, wewe uliye Roho wa Bwana mwenye kutupandisha vyeo katika ulimwengu wa roho, mwenye kutupandisha vyeo katika ulimwengu wa roho. Tunakuhitaji Roho tena wewe katika ibada ya leo, upandishe vyeo, upandishe vyeo vya watu katika ulimwengu wa roho. Wewe tuende viwango viwango, tuende viwango viwango. Wewe ndio Roho Mtakatifu kuhani, Roho Mtakatifu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu mwenye nguvu, wewe Roho wa Bwana, wewe Roho wa Bwana, wewe maisha yetu, wewe maisha yetu, wewe uzima wetu, wewe tumaini letu, wewe Roho wa Bwana katika ibada hii, wewe msingi wetu wa ibada, wewe msingi wetu wa ibada, wewe simba wa kabila la Yuda, wewe ng'ae kama jua, wewe ng'ae kama jua, wewe kimbilio la wote, wewe msaada wa wote katika ibada hii Bwana, tunakuita tena Yesu Kristo, wewe tunakuita.
Sio wewe, sio wewe ukawajalie
Endelea, endelea kama umepewa neema, kama umepewa uhamsho, endelea, endelea, endelea kuomba kwa ajili ya ibada. Yesu Kristo, tunahitaji nguvu yako tena, tunahitaji nguvu zako tena katika siku ya leo. Oh, katika mlima huu Yesu Kristo, utakapokuwa ukiendelea, utakapokuwa ukiendelea kupiga kelele katika mji wa Ninawi, katika nchi ya Tanzania, utakapokuwa ukiendelea kupiga kelele katika mji wa Ninawi, katika mabara mbalimbali, dunia nzima, katika jina la Yesu, dunia nzima katika jina la Yesu. Oh Bwana Yesu, hizi sauti zikasafiri Yesu Kristo, hizi sauti za wateule waliokusanyika mahali hapa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Oh, ziende zikavune maelfu, ziende zikavune maelfu katika jina la Yesu. Haya maombi ya wateule kwa askari yoyote aliyeanguka, aliyekamatwa na mtego wa adui. Oh, maombi haya Yesu Kristo, maombi haya Yesu Kristo yakatengwe mitego katika jina la Yesu, yakatengwe mitego katika jina la Yesu. Haya maombi ya maskani hawa yakaende katika jina la Yesu kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kufungua masikio ya watu wa Mungu ambaye wako mahali hapa, katika wanaosikia, katika ujirani wote, mashono nzima,
damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, Yesu, bali kwa uwezo wako wewe ni Mungu mwenye uweza,
katika jina la Yesu. Ombea tenzi za rohoni Bwana, zikawa na uvuvio wa Roho wa Bwana, zikawa na uvuvio wa Roho wa Bwana.
katika neema yako, katika neema yako wewe ni Mungu tena, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Naombea nyimbo za kuabudu Bwana, zikawe na nguvu mpya tena Yesu Kristo, maana wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa pekee, maana wewe ni Mungu wa kuabudiwa pekee.
Bwana, unatukatia sifa utakaye tukosa
Wakati wa kuimba Yesu Kristo, tunaomba karama ndani yetu, tunaomba vipawa ndani yetu, tunaomba Yesu Kristo neema ya kufasiri, tunaomba neema ya kufasiri, tunaomba neema ya kuona maono, tunaomba neema ya kuwa na ufunuo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai, katika kukusifu Bwana, ukaachie neema ndani yetu, ukaachie neema ndani yetu, katika roho na kweli, katika maisha yetu Bwana.
katika kukutu Bwana, bali kwa wako utakaye neema yako
Na alika malaika wa Bwana sahihi waendelee kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, Bwana wa majeshi,
malaika wako wakashuke
katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
neema ndio
Mungu Mwenyezi, umeketi kwenye kiti cha
Katika
bali kwa mkono wako, bali kwa mkono wako ndio, bali kwa
neema, umeketi kwenye kiti cha neema. Wewe si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya,
mkono wako ndio.
ponya watoto
unagairi mabaya. Hata sasa Bwana unaweza kugairi mabaya katika nchi ya Tanzania, unaweza kugairi mabaya kwa vijana watakapogeuka na kuisikia sauti ya Mungu wao kwa bidii, na kuisikia sauti yako kwa bidii, na kuisikia sauti yako kwa bidii. Unaweza ukagairi Yesu Kristo. Hata wa Marekani Yesu Kristo watakapoacha, watakaposikia sauti yako Yesu Kristo, unaweza ukagairi mabaya, unaweza ukagairi mabaya, unaweza ukagairi mabaya. Wewe si mwepesi wa hasira, wewe si mwepesi wa hasira. Ni Mungu mwenye kurehemu, ni Mungu mwenye kurehemu. Tumeona wengi asubuhi wamegeuka na kusikia sauti yako kwa bidii. Tayari umeshagairi, umeshagairi kutenda mabaya juu yao, umeshagairi kutenda mabaya juu yao. Yesu, hata sisi tumegeuka. Oh, ukatukaribisha kwako, ukatukaribisha kwako. Neema yako sasa endelea kutembea.
katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu Kristo,
Baba, katika
Asante Alfa na Omega.
jina lako libarikiwe na kuinuliwa
Katika jina la Yesu.
neema yako na kibali chako.
katika jina la Yesu.
Asante Mtakatifu.